Jambo, karibu sana kabisa, karibu kwenye kuwa masomo yetu ya kuweza kujifunza kusoma na kuandika vizuri Kiswahili. Tunawaza tangu tuliweza kuanza masomo yetu, ikiwa uko nafata video yote tangu video ya kwanza mpaka kufikia video ya leo, umekwisha kufurahi sana, umekwisha kuanza kujua kusoma herufi fulani fulani, herufi tofauti. Mpaka sasa tumekwisha kujifunza herufi ngapi tangu masomo yetu iliweza kuanza? Tumekwisha kujifunza herufi saba, herufi saba ni kusema herufi za sauti tano na herufi mbili isiyokuwa na sauti ambayo inatoa sauti inapojiunga na zile herufi ya sauti. Sasa tulipenda kukuuliza, je, umezikumbuka zile herufi zote saba na ulishajua kuziandika mzuri? Angalia mbele yako mu video, zile herufi ziko pale. Unakumbuka mzuri? Twende pamoja kama unakumbuka. Asante. Hii iko hapa, ni herufi gani unaikumbuka? Ndiyo, asante kabisa, herufi A. Sawa. Sasa hii iko hapa, ni herufi gani unaikumbuka? Pima kusema. Asante, très bien. Ni herufi E. Tunaona unaikumbuka. Sawa. Sasa hii iko hapo, umeikumbuka? Ni herufi gani? Ni herufi E. Sawa, herufi E umeikumbuka. Sasa hii yenye iko hapa ni herufi gani? Umeikumbuka? Herufi O. Asante, herufi O umeikumbuka. Sasa ile iko pale umeikumbuka ni herufi gani? Herufi U. Sawa, herufi U umekumbuka. Maana umekumbuka zile herufi za sauti tano, unakumbuka herufi A, E, I, O, U. Na zile herufi zote tano, kila herufi iko na video yake ambayo tumekwisha kutia kwenye ishene. Sasa kama hauyaona zile video, ni mzuri uitafute kuishene, na kama huyajiabone, kwa upendo tunakutia moyo, kwa furaha uweze kujiabone kusudi uko nafuata zile hii masomo yetu na utajua kusoma na kuandika mzuri sana. Na zile video ukizifuata utaona jinsi hizi maherufi A, E, I, O, U wakati zinajiunga pamoja zinaleta sauti gani na zinasomwa namna gani. Itakusaidia sana. Hii video usikuwe na kosa kupatia wengine ambao wako na matatizo ya kutokujua kusoma na kuandika vizuri. Sasa tunasema unakumbuka ile ni A, hii ni E, hii ni I, hii ni O, hii ni U. Sasa hii sasa tunakuwa pale. Pima kumbuka. Ni herufi gani? Asante, hii ni herufi B. Herufi B. Na hii sasa au wengine wanasema B, B, B. Herufi B au B. Sawa. Na hii ni herufi gani unakumbuka? Iko nguvu kidogo. Pima kumbuka mzuri. Iko video yenyewe ilikuwa ya karibu na mwisho mwisho hapa tulizungumzia kuhusu hii herufi. Ni herufi gani? Herufi C, C. Herufi C, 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 C. Sawa. Sasa ikiwa huyaona video ambayo tulizungumzia hii herufi, na yenyewe tulizungumzia hii herufi, tafadhali uitafute sababu itakusaidia kuona jinsi zile herufi zinachangwa na herufi ya sauti na zinaunga pia maneno, na utaweza kuona kama inakuwa rahisi kuzijua na itakusaidia kuanza kuweza kuzisoma. Sasa hizi herufi na njo hizi herufi hapa na njo hizi tu zenye ziko hapa. Manake tunaweza kusema hivi, hizi herufi na njo hizi zenye ziko pale. Sasa hapa chini zinakuwa herufi kubwa, hapa juu ni herufi ndogo. Unakumbuka, si ndio? Hii ni herufi kubwa gani? A, asante. Na hii ni herufi kubwa gani? E, asante. Na hii ni herufi kubwa gani? I, asante. Na hii ni herufi kubwa gani? O, très bien. Na hii ni herufi kubwa gani? U, asante. Na hii ni herufi kubwa gani? B, B au B, B, B au B. Wengine wanasema B, herufi B. Na hii ni herufi kubwa gani? C, C au C. Na ni kusema huyu A na njoo huyu Huyu E na njo huyu, huyu I na njo huyu, huyu O na njo huyu, huyu U na njo huyu, huyu B na njo ule, na huyu C na njo huyu C. Kila ile herufi pale tulishaisoma na iko na video nzima ambayo inaweza inaifasiria mzuri na kuona jinsi inajiunga na ingine na inasomwa namna gani. Sasa tulifanya tu hii video juu ya kusaidia ukumbuke, tusiendelee tu na masomo na haukumbuke tunatoka wapi, ukumbuke zile maherufi tena. Sasa ni mzuri tena kama kuko herufi yenye unasahau, tafuta tena video yake tena uirudilie na uone kama inatamkwa namna gani, inaweza jiunga na ingine na inatoa sauti gani. Tunatumaini kama huko unajikaza kuiandika zile maherufi mara mingi mu kae yako au mubuku yako, uko naiandika mara mingi, uko na bike yako unawaza inaandika mzuri, ujikaze kurudilia zile maherufi mara mingi juu uzoee kusoma na uzoee pia kuandika. Karibuni utajua kuandika barua, hatuna shaka, na utajua kuisoma. Unakumbuka hizi herufi? Asante. Tuko hakika kama umezikumbuka, urudilie tena kuzikumbuka na kuzisoma. Herufi yenye unasahau hapa, tafuta video yake mshene yetu inapatikana, na utaweza tena kukumbuka sauti yake na namna inajiunga na ingine. Tunafurahi sana. Usikose kupatia hii video pengine ambao wako na tatizo ya kujifunza kusoma na kuandika. Usikose kujiabone juu uko unapata hii video kikawaida. Na ikiwa unafundishaka watoto, hizi ni video za mzuri sana unaweza kuwa unafuata ili uweze kubasaidia kujua kusoma na kuandika haraka sana lugha ya Kiswahili na batoke matatizo ya kutokujua kusoma na kuandika. Shukurani sana, tukutane tena juma kesho kwa video ingine mupya, tutajifunza herufi ingine mupya ya sauti. Hii video ya juma ilikuwa tu kurudilia herufi ambayo tumekwisha kujifunza, herufi za Kiswahili.